Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhuf min az-ziyadati wan nuqsani fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la yatihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa ba'd. Jalastu amamakum wa lastu bikhairikum kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Enyi wapenzi watizamaji wa online zilizokuwa mbele yangu, Mwenyezi Mungu awabariki nyote kwa pamoja. Na pia vile vile ni jambo la kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu tukiwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaaban ili atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna maneno tumefundishwa, Allahumma barik lana fi shahr fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Mwenyezi Mungu tunakuomba utubarikie sisi ndani ya mwezi wa Rajab na Shaaban na utupe taufiki tufike mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapenzi wasikilizaji, na kuombeni muwe makini mnisikilize haya. Kuna mambo kadhaa wa kadhaa niyasomeshe mbele yenu. Kile unachokiona ni kizuri naomba ukichukue, na kile unachokiona ni kibaya basi niwachie mimi mwenyewe. Urujula ni amal, wanaume ni kuitenda kazi. Salafu salih as-sahaba kanu kama antum wasatakununa kama kanu in amilu. Wao walikuwa ni kama sisi, nasi tutakuwa kama wao, lakini kama tutatenda kazi walioitenda katika kheri. Leo nataka nifundishe umuhimu wa adhkar, ambazo hizi adhkari, ndugu zangu makameramani mnaonichukua katika video hii, Mwenyezi Mungu awabariki, na ambao watakaoeditiwa kipindi hiki kikawafikia, mimi niseme anshudukum billah, na kuwapieni kwa Mwenyezi Mungu mwenye enzi na aliotukuka, yoyote atakayeshikamana na utaratibu huu atafanikiwa. Yoyote atakayeshikamana na utaratibu huu Mwenyezi Mungu atamfungulia mambo yake. Ni utaratibu uko wazi, una ushahidi, ni utaratibu wa wanawazuoni, lakini pia ni utaratibu mwingine wa Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Nataka kutoa mfumo wa dua. Kila siku ukiyafanya haya, we utakuwa mwenye kufanikiwa daima. Dua tuanze ifuatavyo. Kipengele cha mwanzo kinasema hivi: walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, name of Allah, majina 99. Muombeni Mwenyezi Mungu kwa majina yale. Unaweza ukamuomba Mwenyezi Mungu ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ukimaanisha mapenzi yapatikane baina yenu. Unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, bimaana yuta biduni masala, anayetoa bila hata kuomba, bila kuomba akatoa. Unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu ya Samii, ya Shakuru, ya Basir. Majina kama haya unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamal a'malu binniyati, amali zote zinazingatiwa kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu alichokinuia. Kwa hiyo inatakiwa kila amali roho yake ni nia. Kwanza kabisa kaa kimya, chukua kama dakika 5, tia nia moyoni mwako. Kwanza tawadha, chukua udhu. Hasa hii miezi hii anasema inna lillahi nafahatin almubadara, Mwenyezi Mungu anaofa, zichukueni. Dua ya Rajab, dua ya Ramadhani, dua ya Shaaban ni kubwa kuliko miezi ya kawaida. Kwa hiyo yale mazonge uliokuwa nayo unasema hivi: Mwenyezi Mungu, hivi sasa naelekea kwako na nimetizama kibla na nina udhu, ya Rabbi. Ya Rabbi, mimi nina deni la kodi la nyumba, Ya Rabbi, mimi nataka kuolewa au nataka kuolewa. Ya Rabbi, mimi kadha wa kadha, nataka unifanye mtu mkubwa baadaye. Wa fi ayuni nnasi fa'adhimni. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unifanye kadha wa kadha ndani ya siri yako. Kisha waweza ukatia maneno haya, ukiyaona yanafaa chukua, ukiona hayafai niletee mwenyewe. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhal bil uqadi wa tanfariju bihi alqurabi wa tuqla bihi alhawaiju bi sirri alfatiha. Amina. Bismillahir rahmanir rahim. Ukajitilia fataha kwa njia hiyo, au ukasema maneno, nia zetu ziwe kabuli, dhambi zetu ziwe maghfuri, Mustafa sallallahu alayhi wasallam al-Fatiha. Ukatabaruku na suratul Fatiha. So hii ni sura peke yake ndani ya Qur'ani imeshuka na malaika wengi kuliko sura zote. Ilishuka na malaika 80,000. Na hii ndo mama wa Qur'ani. Kwa hiyo tunataka ile baraka yake, tunatawassal kwa vitu kama hivyo, ndo pale tunapotia Fatiha. Sheikh Ismail Nabahani muallifi hadhihi alkitab, kuna kitabu kinaitwa Wasilatu Shafi. Huyu alichokifanya ameandika majina ya Allah lakini kwa kishairi, majina ya Mwenyezi Mungu kwa ushairi. Kwa hiyo kitabu hiki Allahu ya Allahu ya Allahu ya Maljal Qasid ya Ghauthahu kinafaa, ni kizuri. Kwa hiyo ametuwekea njia ya kuomba. Huyu ni mwanachuoni min aimmatil arba, katika maimamu wakubwa wategemezi, huyu ni miongoni mwao. Kwa hiyo hichi kitabu utakisoma chote, Allahu ya Rahmanu ya Rahimu, Allahu ya Hayyu ya Qayyum, Allahu ya Qawi ya Qadim, Allahu ya Aliyu ya Adhimu, la yanbaghi lilqaumi an yaluna inna dawnaka stajibu amina. Hichi kitabu hichi ndo tumeanza dua yetu hapo, sawa eh? Ukishamaliza huu uradi, mwishoni huku shekhe ameweka jambo moja muhimu sana. Kuna dua tumeisahau, dua kwa ajili ya umma. Huu umma mtume alikuwa na pupa nao, kwa hiyo tuombee umma kwa dua mbalimbali. Kinaanza Allahumma ghafir li ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allahumma afa an ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allahumma tajawaz an ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wewe wapi unaombea umma? Allahumma hidil qaum, Mwenyezi Mungu waongoe watu, ya Rabbi wape hidayah watu. Usiwe mtu, Mtume anasema bu'ithtu rahmatun muhdatu, mimi nimetumwa kwenu ni hidayah, nimetolewa bure. Bu'ithtu rahma wa lam ub'athu la'ana, mimi nimetumwa kwenu nyinyi rahma, sio mwenye kulaani watu tu. Sasa usharadi sana watu, ombea umma hidayah, ombea umma hidayah. Huu sio wakati wa kusema Allahumma ahlikil yahudi wal mushrikina. Hichi ni kipindi kusema Mwenyezi Mungu watu wote ni ummati Muhammad, yani kila mmoja awe na hisia kwamba awe Kadiani awe Mkristo, huyu ni ummati Muhammad, mtume alimtamania kheri. Kwa hiyo uwe na kalta na tabia ya kuombea umma, na mtu ambaye ana fikra ya kuombea wenzie kheri, Allah anaanza kumpa yeye kheri. Hichi kitabu ukishamaliza, ushamaliza hichi kitabu tunakifunga. Nisikilize vizuri. Hapo tumepita hatua ngapi? Hatua mbili. Hatua ya tatu, hakuna sokuwa na madhambi. Binadamu ni kukosea, tunataka tumuombe Allah, lakini kwanza tuanze kitu kinaitwa tadarrua, kujinyenyekeza kwake. Kwa hiyo unashika hii tasbihi, ukiona inakufaa chukua, ukiona haikufai niachie mwenyewe. Lengo langu nataka udhibiti idadi. Kuna istighfari aliitumia Sayyidina Yunus, ni istighfari kubwa sana hii, utaisoma mara 110. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni. Hii utaisoma mara 110. Katika fadhila za wanawachuoni, anaisoma mara tatu ndani ya siku tatu, Allah atamtengenezea lake. Lakini wengine wanasema akiisoma mara 110 ndani ya masaa 12, Mwenyezi Mungu atampa atakalompa. Innamal a'malu binniyat, ukiwa na nia hiyo Allah atakupa kweli. Hii ukiisoma madhambi yako yawe kama povu la bahari, Allah anakufutia. Kwa hiyo hii hapa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, utaisoma mara 110, ndugu yangu mpenzi Muislamu. Hili jambo la kwanza.
Jambo la pili, ukishamaliza istighfari hii ambayo si babadui sana, ni nzito, unarudia istighfari ya pili, unasema astaghfirullah alazim wa atubu ilaik, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik. Mtume anasema ya ayuhan nas tubu ila Allahi wastaghfiruhu inni atubu fil yawmi akthara min 70 marra. Anasema mimi naleta istighfari na toba, kwamba Mtume anasema astaghfirullah wa atubu ilaihi kwa siku mara 100 Mtume anafanya. Kwa hiyo na wewe hii ilete mara 100, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik. Hii istighfari inaongeza mali, istighfari inaondosha maradhi, istighfari inakusababisha unakuwa msafi. Yani ukisoma istighfari na toba, yani madhambi yako yanavyoondoka mwilini kama vile kipindi cha kipupwe mti ukiwa na majani makavu yanavyoondoka. Ukishamaliza hii, unafanya tena jambo moja muhimu sana. Wajua tuwe wajanja wa akhera. Unaweza ukamtaka Allah msamaha akakusamehe, lakini yale makosa yako kule juu yapo. Watu wanakuona sasa, kijamaa hichi kijeba kilikuwa hatari, lakini angalau sasa hivi kina swali. Lakini ukiwa mjanja waweza ukaleta toba na kule juu kukaklia, ukaonekana kama umezaliwa jana, ukaanza kuitwa wali huko mbinguni. Hii nayo ni heshima kubwa. Sasa hapa kuna maneno ambayo lile kosa lako ukisema maghfira, Allah anakusamehe, lakini majanga yako yameandikwa. Lakini ukileta neno afu, afu pia ni msamaha, yani Allah anakusamehe na anafuta ile kesi. Hili ni dili. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Mama Aisha, akamwambia ukiona umeidiriki Lailatul Qadri omba ile afu. Kwa hiyo kuna istighfari moja kubwa sana, ni katika sayyidu istighfar. Unasema hivi: Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Hii unaipiga mara 100, inshallah huna dhambi hata moja. Na ukiwa huna dhambi, kilichobakia we ni kuchuma. Hapo hapo kwenye kikao chako, haya yote yanaisha lisali moja tu. Hapo hapo kwenye kikao chako unaanza kujipendekeza sasa kwa sagodi. Ukishafanya haya matatu nilokuambia, unajipendekeza ili akupende, alafu muombe. Yani kuna baadhi ya vitu ukivitenda Allah anapenda hatari. Si mie, Mtume anasema kalimatani khafifatani ala lisan habibatani ila rahman thaqilatani ala almizan subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Mtume anasema maneno mawili mepesi kutamka ulimini ni kweli, yanapendwa na Mwenyezi Mungu ni kweli, lakini mazito katika mzani. Yani hapa ndo kuchuma, hiki ni chuma, hiki ni scraper, chuma kweli kweli. Hii maneno yenyewe subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Sasa haya ukiyafanya, Mwenyezi Mungu kama ana sifa mfano ya kufurahi au kutabasamu, basi ujue Mwenyezi Mungu hapo ndo amefurahi. Na Mwenyezi Mungu sifa ya kufurahi anayo, inna Allah ashaddu farha, anafurahi Mwenyezi Mungu. Unamfurahisha wewe hapo chumbani kwako kwa kufanya dhikri kama hii. Sasa hebu nikuulize swali, Sheikh Uthman, yeye si Mungu si nani, lakini ukiwa una tabia humuudhi, unamfurahisha, basi mara nyingine anaweza akakutunukia kitu bila hata kumuomba. Au rafiki yangu bwana, kikutana naye bwana ananifurahisha sana. Angalia mwanamke kwa bwana wake, mtu ana wake wawili, yule mke anayemfurahisha basi kheri zake ni nyingi kuliko yule anayemkwaza. Ndivyo sivyo? Sasa Allah wewe unamfurahisha, usiombe kitu, Allah atakufanyia tu. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanaomba wasipewe, mwingine akaomba akapewa, mwingine bila kuomba akapewa na ziada akaongezewa. Hii ifanye hii. Ukishaifanya hiyo, hii ni tadharruan kubwa. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Unaingia ya tatu, sijui ya ngapi sasa, ya nne au ya tano. Baada ya kufanya hivyo mara 100, unapiga kombora moja zito sana, na ili unalipiga mara 100. We lazima uwe sharifu, mashallah. Wewe kwenye uwalii umezama. Hii inasema hivi: subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Hii unahesabia moja hii. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Hii ukisema subhanallah, hili tamko ni zito, malaika hulizungumza, na hata yakitokea mambo mazito kinaingia kilima cha subhanallah. Subhanallah walhamdulillah, afdalu dua alhamdulillah. Bora ya dua ni mtu kufanya tahmidi. Hii tahmidi ni jambo kubwa, kwa sababu mtu akikuudhi ukisema tu alhamdulillah anaondolewa miaka 10. Sawa sawa, eh? Alhamdulillah ni dua moja kubwa. Wala ilaha illallah, la ilaha illallah afdalu dhikri. Mtume asema hii dhikri ni bora niloisema mimi na waliopita kabla yangu mimi. Umeitaja. Wala haula wala quwwata illa billah. Hii wala haula wala quwwata, unajua maana yake? La haula, hakuna kizuizi ili usifanye maasi. Wala quwwa, wala hakuna pawa ya lazima ili ufanye kheri, illa billah, illa bik, mpaka kwa taufiki yako. Kwa hiyo hii tauhidi ya hali ya juu ya kumtegemea Allah, na hii ndo zawadi aliyopewa Mtume Muhammad na babu yake Ibrahim, kwamba waambie wanangu umati wako na wasalimia, tumezipokea salamu zake, na waambie huku jamani, peponi tibun turbatuha, mchanga wake mzuri, lakini hauna miti. Waambie waje kupanda miti ya matunda baadaye wafurahi. Mtume asema ma ghirasuha, nini ghirasi yake, mbegu zake ni nini? Asema mbegu zake waambie, wasema la haula wala quwwata illa billah, faman qala hakadha ambataha Allahu shajaratan min aljanna. Kusema hivyo jiti la thamani peponi, kivuli chake ngamia mchanga mpaka anazeeka amalizi miaka 500. Unaona fadhila hizi? Wala haula wala quwwata illa billah. Afu inaingia pale subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Hii unaikunguta mara 100, tadharru ya hali ya juu. Dhikri nyingine unaofuatia habari zake mzito, kaifa nusalli alaika ya Rasulallah. Mtume, tumeona sala ya mtume inafungua maisha, inafungua baraka, inaongeza umri. Tukuswalieje ili kupata uhakika kwayo? Unamswalia mtume ile salatu Ibrahimia, kwa sababu mtume alinyamaza kidogo, kisha akasema semeni hivi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli, hiyo unahesabu moja hiyo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hapo dua hujaomba hapo ujue. Allahu akbar. Huu ndio usharifu. Maisha yanakuwaje magumu kwako bro? Unadaiwaje kodi ya nyumba na wewe Allah uko naye? La yumkin, hii haiwezekani. Wallahi haiwezekani. Ufukara tunaukumbatia wenyewe kwa kutaka. Kwa nini biashara zako zisiwe na baraka? Hii ukishaifanya unaifanya mara 100. Ukiifanya mara 100 unaongeza sala ya pili tena ambayo ni fupi ili kurahisisha upate idadi nyingi. Na hii kama utaweza peke yake ifanye mara 1440. Allahumma salli ala Muhammadi wa ali hivi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Hii peke yake mara buku na 440. Umeshaukata ndugu yangu Muislamu. Wallahi ladhim, utakuja kuniambia sijai kumwambia mtu silaha hizi akarudi mikono mitupu, akanambia japo nimelala njaa, hilo alipo. Yani hata kama unauza kigenge cha nyanya inakuwa baraka hali ya juu, yani unaingiza buku inakuwa zaidi kama 10,000. Haya ndio mambo tulohusiwa haya. Watu nkurukaruka tu, kelele nyingi. Wanaume ni huu hapa, wanaume ni huu. Hii umesema mbida, acha, tumia vidole vyako, mimi nitaka udhibiti idadi tu, lakini fanya hii amali.
Ucha Mungu haujaa kusema watu tu, kusengenya, uongo, vurugu, kuombaomba. Sasa hivi unakuta mpaka mashekhe kazi yao kuomba tu. Wa idha sa'alta fasalillah, ukitaka kuomba nenda kamwombe Mungu bwana. Wewe una adhkari kibao alafu unadhalikia viumbe. Lazima hapa heshima yako ishuke, na heshima ya muumini ni kukinai na vya watu. Mtume sala alaikum bilqanaa, hebu jilazimisheni na kutosheka. Utatoshekaje huna? Kwa hiyo umesoma lakini una picha ya dini, una sura ya dini, lakini huna hakikatu dini. Haya, sio kasema ananisema bure au anatusema bure. Hii hapa ni muhimu sana, hii salatu ala nabi. Ukishamaliza hapo ndugu yangu Muislamu, haya, hili jengine nakupa. Ukiona halifai niachie mwenyewe. Ukiona halifai niachie mwenyewe. Ukiona hili jambo halifai utaniachia mwenyewe. Hili jengine unafungua sura tu Yasini. Mtume anasema hii Yasini natamani ingehifadhiwa katika kila moyo wa Muislamu. Unasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim. Kama pembeni uko na mkeo, basi yeye mwambie aitikie na yale maneno yatakayokuja kusemwa motoni mpaka mtu akatoka motoni. Ya Hannanu ya Mannanu ya Fata, ya Hannanu ya Mannanu ya Fata, ya Hannanu ya Mannanu ya Fata, ya Hannanu ya Mannanu ya Fata. Maneno mazito sana. Ya Hannanu ya. Watu wapo katika shimo la moto, kila anayemwita Allah inatoka sauti ya mbwa na nguruwe, na Allah atawajibu watu wa motoni. Ile sauti inaangamiza kuliko moto. Lakini huyu kidume peke yake, ya Hannani ya Mannani ya Fata. Sasa huko motoni unahitajia hapa, lazima ujue kumsumbulia Allah bwana. Ya Hannani ya wewe uko Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lamina mursalin. Kisha ukishafika hapa, inna nahnu nuhyil mauta wa naktum ma qaddamu atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hapo bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak alladhi yanqad. Hapa peke yake unapiga alam nashrah 10. Zikishamalizika alam nashrah, zina siri hizo. Zikishamaliza 10 mnaendelea tena ya Hanani ya Manani ya Fattah, wewe unaendelea na sura yako wadhirib lahum mathalan ashabal qarya. Ukishafika tena hapa wama alaina illa albalaghul mubin, mnaanza tena bismillahir rahmanir rahim alam nashrah, unapiga 10 hapo. Wakishamaliza unaakilisha ya Hananu ya Man. Wakishapokea wewe unaendelea tu qalu inna tatayyarna. Yani hapo ndo mnatengeneza ugali shekhe wangu na pepo hapo kilaini kabisa. Hizi ndo asrari al-Quran. Ukisikia khazinatul asrar ndo hizi, na kwenda kwenda tu bila mpango. Ya man la lahu, ya man la lahu wirdun fa innahu kird. Hasa kuwa na uradi huyu ngedere tusimie, wanachuoni wanasema. Nabii Allah Suleimani alikuwa na uradi wake. Alikuwa na uradi wake, ana farasi wanaitwa Tarzan, tutakuja kutaja katika historia yake. Ni farasi ambao wakitembea, wakikimbia zile mbio, wal adiyati dhabha, yani inapiga filimbi puani mwao vile wanavyoteta pye pye kwa ile kasi. Yani wale farasi ukifungua hapa da kwenda Morogoro wanaingia mapema kuliko abudi basi. Walivyokuwa na mwendo walikuwa wazuri, wakiona watu wanasimama. Siku moja akawatizama, akawatizama, akafurahi kweli kweli. Uradi wake ukampita bwana, hakusoma uradi, aliwachinja wote. Leo lini wewe uradi wako umekukosa kisa unaangalia TV ya mpira ukaivunja, mpira darweshi mkubwa kama wewe hakuna. Nyaradi zinapita, huna dhikri za asubuhi wala jioni. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadawati wal ashiyyi yuriduna wajha. Suratu Kafi hiyo. Mtume anambia kaa na wale ambao, jisubirishe nafsi yako na wale ambao wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni wakitafuta radhi zake Allah. Na muda mzuri wa adhkari kama hizi, sio kila muda tu, kila muda itakiwa tufanye adhkari, lakini kuna muda mahsusi ambao malaika wanabadilishana shifti. Wakienda kutoa ripoti wasema wallahi tumewakuta katika ibada na tumewacha katika ibada. Kabla ya alfajiri ya mambo ndio itakiwa unayafanya.
Yani ile alfajiri ya kweli inakuja kabla ya sala. Wewe mwanaume ndio umesimama pale, kuna malaika waandishi pale wanamwona Abdallah huyo anafanya mambo yake. Sasa pale wanataka watoke waje wa shifti ya mchana. Sasa hawa wanaondoka, wanasema amekukuta kwenye. Sasa wakiondoka hawa wanarudi baada ya salatu la asri kesho. Kwa hiyo katika la asri ni muda wa kufanya ibada, wanakukuta tena darueshi umekaa pale. Sasa bil ghuduwi, ghuduwi ndio hiyo, asali, asali ndio hiyo. Kwa hiyo na time, mida muhimu huu wakati jua linataka kuzama, wakati baada la asri pale ndio fanya nyaradi zako pale. Halafu kabla ya kuchomoza alfajiri pale fanya nyaradi. Yani una ripoti nzuri sana akhera. Kuna baadhi ya malaika yaltamisuna ahla dhikri hilaqu dhikr. Kuna malaika special kazi yao wanatafuta vikazi vya dhikri hata kama ni cha mtu mmoja, na wanasema wala dhikrullahi akbar, dhikri ni jambo kubwa, na ibada zote peponi zitasimama, lakini sio ibada za dhikri. Dhikri mpaka peponi itaendelea. Na wakiwaona watu wanaofanya dhikri wanaitana halumu ila hajatikum, halumu ila hajatikum, njoeni kwenye ile ishu yetu. Sasa watu wao wanaofanya dhikri, unajua msaada wanaopata. Wewe si mfanya, si kameramani, wataka uedit, unachukua masaa, wewe huelewi. Wale malaika wanakuja kukushikia ile kazi, wanakusaidia ili haraka haraka urudi zako msikitini au urudi zako sehemu ya miharabu yako, ili ukakae pale ufanye zile dhikri. Kama wewe ni fundi, mimi nilipata yakini zamani, nilikuwa nikienda garage, basi mwenzangu anaweza akakuruka na gari moja kwa siku, mimi nikatengeneza hata gari 5. Wewe mwanga unatengenezaje faster faster? Umebobea sana bro. Kaambia a, nasema wale malaika wamekuja. Na wasipokuona zile sehemu za kheri wanaulizana yuko wapi? Atakuwa kazini. Hebu twende tukamsaidie kuuza hizo nyanya zake arudi hapa. Si kheri hiyo? Ushahidi kama wapo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Wale waliosema Mola wetu ni Allah wakawa na msimamo wakafanya amali salihati, siku wanakufa tunawateremshia malaika wakiambia msihuzunike wala msiogope, wa abshiru, furahini, kuna pepo inakusubirini. Mwisho asema nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi tulikuwa jamaa zenu katika maisha ya kidunia. Asema hamtuoni tu, hamtuoni. Haya, nisifungue mada nyingine. Tukishamaliza Yasini, hizi mubini ziko 7, tutapata alam nashraha 70. Tukishafanya hapo, nisikilizeni wapenzi na ukupendeni kwa ajili ya Allah. Kuna silaha nyingine, kuna dua maathurat. Kuna dua ambazo Mtume nyingi sana kazisoma pia mwenyewe. Kuna kitabu hicho kinaitwa Al-Adhiyatul Mukhtara li Shahr Ramadhani Al-Mubaraka. Hichi kitabu kizuri sana hichi. Hichi kina dua zaidi ya 2000. Kwanza kuna zawadi ya wazazi. Yaani kuna dua hatari ukiwaombea wazazi. Unajua wazazi wanatuhitaji wakiwa hai na hata wakiwa wamekufa. Yupo sahaba mmoja alimwambia Mtume, inna ummiya iftutilat afa utasaddaq anha, mama kisha kufa nimtolee sadaka. Mtume asema tasaddaq anha, mtolee sadaka mzazi wako bwana, anakuhitaji akiwa hai na hata akiwa amekufa. Sasa hichi kitabu kina dua nzuri kweli kweli, wallahi. Hebu kisikilize hichi kitabu. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata ad-da'imata fi ad-darain. Allahumma la tukhrijna min hadhihi ad-dunya illa wa anta radin anna ya karim. Allahumma ij'alna min alladhina idha ahsanu istabsharu wa idha asa'u istaghfaru. Yani kina dua nzuri. Sasa hichi kitabu unakisoma chote, yani kina madua mpaka unasisimka nafsi yako, yani kitabu adhim kweli kweli. Kwa mfano hapa bwana, hebu ngoja nikutafsirie ni baadhi ya dawa, baadhi ya dua ambazo zitakutoa machozi. Aya basi, toshekeni na hilo tu, toshekeni na hilo, lakini alimuradi ni kitabu kina dua nzito sana. Hichi itakiwa kwenye kitako chako unakimaliza hichi kitabu. Ukishamaliza hichi kitabu, ndugu yangu Muislamu, ukishamaliza hichi kitabu unanyanyuka kwenye kikao chako kitukufu. Ukinyanyuka kitako chako kitukufu, unakuja pahala sasa, wacha tu nikae ndo utaniona vizuri. Unakuja pahala, unakuja kuswali salatul haja.
Unasali sala ya maombi, sala nyepesi, lakini ni sala ina maajabu kweli kweli. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kama wala dhalin. Amin. Sura iliyopendekezwa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun lakum dinukum waliya din. Hii ni sura ambayo makafiri walitaka tushirikiane kuabudu. Kwa hiyo ina uhalisia wa jambo zito kwamba sasa we Mungu wako unayemwabudu ni huyu, we una dini yako, dini yako ni hii, lazima Allah akupe hapa. Rakaa ya kwanza. Rakaa ya pili, kwa sababu hapa ibada inacheza na tauhidi, sio kwamba hivi vitu vimewekwa ovyo ovyo tu. Labda sijui nikuelewesheni vipi ili mpate kunielewa ndugu zangu. Yaani kwa mfano ukisikia mtu amealafa, ametunga kitabu, mtu ametunga kitabu, sio kwamba anaweka hovyo hovyo huu mpangilio. Sio na Qur'ani vile ilivyopangiliwa sio vile ilivyoshuka. Sura ya mwanzo ni Iqra na sura ya mwisho Idha jaa nasrullah, Suratun Nasr, kushuka ndani ya Qur'an, lakini zote unazikuta katika juzuu ya Amma. Ina maana ule mtiririko na ule mpangilio unatokamana. Labda nikueleweshe katika njia hii utanielewa. Mfano tukija katika Bulughul Marami, siku nyingi tena sijui nitapakumbuka haya. Amekataza an takhtasila ar-rajul bifadli al-mar'a, kuoga mwanaume mabaki ya maji ya mke wake, na maji ya mke, mke amekatazwa kuoga mabaki ya maji ya mwanaume, waliyaktarifa jamia, waoge pamoja. Nini maana yake sasa hadithi hii? Lakini hadithi iliyokuja chini, kana Rasulullah yaktasil bifadli Maimuna, Mtume alikuwa akioga mabaki ya maji ya Maimuna, yani Maimuna radhiallahu ta'ala anha, katika wake zake Mtume. Sasa hapa mimi nikibakishiwa maji ya mke wangu nimekataliwa, huku ameoga pamoja. Mbona kuna tanakudha hapa? Mbona kimeumana? Sasa tunafanyaje? Sasa hawa manihiririyu ashabu sunani, wakusanyaji wa zile hadithi, wameziweka kimpangilio. Ina maana hii hadithi kama tutasema ni mansukhu, nasikhi wake ni ya chini. Lakini ukija katika mambo ya istilahati, hii hadithi maana yake haijakataza mutlaq watu kuoga na mke wake, lakini wanakusudia maana yake kwamba ina maana kama utabikishiwa maji yasiwe machafu, yawe masafi, kutilia nguvu kwamba inafaa kuoga maji ya mabaki ya mke wako. Ni hadithi ya chini kwamba Mtume, hii hadithi marufuu imerufaishwa kwake kwamba alikuwa akioga ya mke wake. Kwa hiyo ile haijapingana na hii. Unaona ule mtiririko. Basi ukiingia hata ndani ya kitabu mashafu, mfano inna atainaka al-kauthara, au ukija idha jaa, ukitoka idha jaa inakuja sura fulani. Sasa unakuta msikiti wa Maka ule mathalan liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-saif. Huu msikiti wa Maka kwa aya hii inamaanisha watu hawa wa Maka, hawa watu wa Maka hawa watu walikuwa wakiporwa zamani, wakiuawa, wakifanywa hivi na vile, kasoro watu wa Maka peke yao waliheshimiwa kwa sababu walikuwa wakionekana ni watu wanaolinda nyumba ya Ibrahim. Kwa hiyo wao walikuwa hawaporwi vitu vyao. Sasa kwa ule utukufu wa msikiti wa Maka, aya zilizofuatia mbele zinazidi kuendeleza utukufu wa Maka uheshimiwe. Yani wamepanga katika sura na mfumo wa namna kama hiyo. Sasa tulikuwa tumetoka wapi? Mbona sana sahau tena? Nishaelewa. Kwa hiyo katika jambo hilo mfumo ninaosema mpaka kuja hii suratu Ikhlasi, ina maana huo mfumo baada ya kuisoma suratul Kafirun, kisha tunachukua suratu Ikhlas, kwa sababu hii Ikhlasi japokuwa ni ndogo, lakini ni sura biakmalihi iliyochukua sehemu kubwa ya tauhidi ndani ya Qur'ani kuliko sura nyingine yoyote. Ndio maana Mtume akasema, hebu jitibieni kwa vitu viwili ambavyo Allah kajisifia mwenyewe, suratu Ikhlas na suratul Fatiha. Hii Ikhlasi ni sura kubwa kitauhidi kweli kweli. Ndio maana ukisoma mara tatu ni sawa umeusoma msahafu mzima. Kwa hiyo rakaa yako ya pili baada ya suratul Fatiha unasoma suratu Ikhlas, kul huwallahu ahad Allahu samad. Imependekezwa hivyo Swala hii ya maombi. Kisha unatoa salamu. Ukishatoa salamu, kuna mambo uyafanye. Jambo la mwanzo unasoma hivi: Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Hii dua yenyewe imechaguliwa hapo, alafu mambo nimehesabu kama hamjui, na mambo mengi ya kheri yanaenda kwa witiri, pia kuna siri yake ndani. Sina muda wa kuichambua kwa nini imekuja mara tatu, lakini hii dua iliyosoma ni dua ambayo Mtume alikuwa anapenda kuiomba sana, Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Yani Mtume alikuwa akiomba dua nyingi, tukiingia kwa riadha tumeziona, lakini hii Mtume ndo alikuwa akizidisha kuiomba sana dua hii. Mtu mmoja alienda Maka kuhija akasikia Rabbana atina, sijui ndo kina Sudaisi wanaomba, alishika kichwa, alishangaa, eti nimeenda Maka nzima wanaomba Rabbana atina fid dunya hasana. Najua labda kuna dua za kimakamaka fulani hivi special, ndo hizo hizo. Unajua kuna kusoma dua na kuomba dua. Watu wengi wanasoma soma dua tu, Uarabu mwingi, hebu tupite vile walivyopita. Wana hekima katika uumbaji waja wema, hasatan Mtume, na hii ndio dua maathura. Si ulishatoa salamu, si ushaomba hii dua, sasa unasujudu tena. Sawa eh? Unasujudu tena. Huku kusujudu tena huku tuliona hata baadhi ya asahaba kitu chake kimepotea, kimeonekana, asema fakharatu sajida, moja kwa moja alikuwa akishuka kusujudu. Kusujudu ni ishara ya shukurani, lakini ile sijida, kitendo cha kusujudu, ndio maana kumsujudia mtu, kumsalimia mtu afu kahenge hivi, hiyo inhina yenyewe inahesabika katika kusujudu makosa. Kwa hiyo kuporomoka kusujudu japo upo nje ya sala ni kuzito, na katika sala jambo zito kuliko yote ni sijida. Ndio maana huku kwa Mama Maryam wasema ya Maryam usjudi warka'i ma'a raki'in. Angalia, usjudi imeanza kwanza, hebu sujudu afu rukuu na wenye kurukuu. Hapa ilikuwa usawa ianze kutajwa rukuu, si ndio inaanza jamanini? Lakini kibalagha hapa kuna fasaha kubwa ya Qur'ani katika maanil kalimati. Ina maana kimetangulizwa siku zote Qur'ani ikitaja mambo mawili, kinachotajwa mwanzo kama nshari basi hicho shari kuliko chengine, kizito basi kizito kuliko chengine. Kwa hiyo haina shaka kwa balagha ya Qur'ani sijida ni nzito kuliko rukuu kuliko itidali. Huo ndio ukweli wa mambo. Na wanasema ukisoma Qur'ani unamzungumzisha Allah au unaongea na Allah, lakini ukisujudu unanong'ona na Allah bighairi tarjumani, peke yenu. Sasa pale ukishasujudu pale, Mtume anasema laqad nuhitu an aqra alquran, nimekatazwa kusoma Quran nikiwa katika sijida, lakini kuomba dua ndo pahala pake. Mtume alikuwa hata katika hizi sala rukuu yake ilikuwa ikiwa sawa na itidali na sijida yake inakuwa ndefu sana. Sasa wewe pale ukisujudu, omba dua maathurati zote alizoziomba Mtume. Kuna baadhi ya dua zimethubutu sahaba akafundishwa ikafuta madeni. Kuna baadhi ya dua Mtume mwenyewe alivyotingishwa Taifu, alivyopigwa kule aliziomba mpaka mbingu zikatingishika. Zile zote unaziomba zile dua zile. Zile dua zote unaziomba ambazo Mtume kaziomba. Allahumma inna na'udhu bika minal hammi wal hazan wa na'udhu bika minal ajzi wal kasal wa na'udhu bika minal faqri wal kufur. Hizi dua hii pia Mtume alikuwa akiomba sana hii. Hizi rabbana Mtume alikuwa akiziomba, na rabbana ni nyingi, maana hizo rabbana kuna rabbana nyingi mpaka za mitume wengine. Rabbi anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Huyo si nani? Ayubu huyo. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Huyo ni nani huyo? Zakaria. Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir. Musa huyo. Rabbi anni maghlubun fantasir. Nani huyo? Nuhu huyo. Rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin. Huyo ni Ibrahimu huyo. Na mtume pia naye kasema. Sasa fuatisha haya maneno ya mitume kwanza. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Yunus huyo. Unazitaja katika sijida namna kama hii. Halafu ukishamaliza unatumia dua za wanachuoni. Wanachuoni wameandika madua mazuri. Allahumma fa in kana la yarjuka illa muhsinu, ikiwa hawaji mbio kwako kutarajia kheri ila wacha Mungu, Faman dha alladhi yarhamu almujrimu, mwenye madhambi kama mimi nimkimbilie nani? Atadharau ilaika fala taruddanni khaibatain, nakuomba usinirudishe mikono mitupu. Yani wana madua ameyatengeneza, tumia dua za wanachuoni, afu ghaira maathura, omba zile zako bil arabia, kwa ulimi wako. Sasa pale muombe Mwenyezi Mungu, tengeneza maneno ya hisia. Upo kwenye sijida pale, lia. Hii kulia ina athari moja kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umesema tukuombe, fungua milango ya mbingu, maombi hivi sasa yanakuja. Hatumuombi Ibilisi kwa sababu yeye ni adui yako, na kuomba we Mola wanyonge na wadhaifu. Ya Rabbi, usiponijibu mimi ni muombe nani? Kama nimetenda madhambi, basi nina imani msamaha wako ni mpana kuliko madhambi niliyoyatenda, ya Arhamar Rahimin. Ya Rabbi, kama umenikasirikia, nina imani rehema yako ni mpana, rehema yako imeshinda hasira yako, na kuomba ya Rabbi unipokee. Mwenyezi Mungu ukimlilia ile kisawasawa, alafu anza kuomba yale yako ukiwa katika sijida, kwa sababu haumo ndani ya sala. Asema inna hadhihi sala la tuslahu anil kalami nnas innaha bitasbihi wa tahlili wa takbiri. Hii swala haijengwi na maneno ya watu bwana. Anasema masala zamani tulikuwa tukiongea ndani ya swala, mtu unaswali afu unamwambia bwana vipi baadaye. Ikaja qumu lillahi qanitin nuhina anil kalami umirna bisukuti. Aya hii ilivyokuja kwamba tumekatazwa kusema. Sasa hapa hatupo ndani ya sala, sema maneno yako sasa unayoyaomba. Sasa wote Kiarabu cha tushinda, na wewe watakaomba embe huwezi, liombe kwa sababu uko nje ya sala. Kisha ukishamaliza pale, ninachokuhusia kama nguvu unayo, kachinje mnyama. Halafu yule mnyama mpike supu au mpike losti, wa kondoo vizuri zaidi. Lakini kama watu wa eneo hilo hawataki kondoo, basi at least mbuzi. Halafu yule mbuzi mlete, tafuta watu watatu kula nao, mtafute kipofu ale ile swadaka. Hii ndio sehemu ya kufungua maisha, watu hawajui. Mtafute mlemavu la yataharaka, hajui kutembea, wa kusota, mlete pale kwako ule naye sadaka hii. Halafu mtafute yatima. Inshallah kheri, tukome hapo. Tukiyafanya haya kila day ndani ya Ramadhani, hata tusiyafanye yote, tufanye robo yake, fabiha wa ni'ma. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.